Kuna wale ambao wanatumia mitandao kwa matumizi mabaya, naweza nikasema, hususan hapa Tanzania. Tunafahamu wengi wanaingia labda huko kwenye mitandao mbalimbali, Instagram nini, wengine matusi, kuwadhalilisha watu na nini. Kuna hatari ipi?
Anajua kila binadamu ana udikteta wa aina yake. Kwa hiyo unaweza usijue kwamba unashiriki ukandamizaji ukidhani unafanya kitu sahihi. Kwanza sijui matusi ni nini.
Okay.
Na nikikuuliza dada yangu matusi kama yepi, sijui kama unaweza ukayasema. Yaani yule anayehisi kwamba hajatendewa haki katukanwa, anaweza kusema ameumia kiasi gani ili tuweze kweli translate kwamba kwa kweli hili sasa ni tusi. Kuna kwa wengine unachokiita tusi wewe ni kiambishi au kisifa. Sijui kama unanielewa eh?
Yes.
Na najua unaweza ukiwa una hasira. Mimi ni Mhaya, nikikutana na Mjaluo, ukitutafsiri vibaya unaweza kusema hao jamaa wanagombana, alafu ukashangaa baada ya hapo tunakumbatiana. Ni tafsiri yako. Kwa hiyo mimi swala la matusi najua kuna sheria zinazoyahusu hayo. Kwa hiyo tuna sheria kali sana. Sheria ya makosa mtandao ni kali sana. Ingawa naweza kukuhakikishia hata sheria yenyewe pamoja na mambo yote yale inasema ukiwa umedhamiria. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu hajadhamiria.